Za utawala wa tatu Zanzibar wa Sultani Saidi Barghash kuhakikisha biashara ya utumwa inashamiri kabla ya kupewa shinikizo na Waingereza kusitisha. Aliandaa kisiwa ambacho alijenga gereza kwa ajili ya kuwafunga watumwa na watu wakaidi pamoja na watukutu waliojaribu kupinga utawala wake. Hapa ni Prison Island ambapo kwa sasa ni moja ya eneo kuu la utalii Zanzibar.
Bado tuko kwenye kisiwa cha Zanzibar, Zanzibar yenye marashi ya karafuu, Zanzibar ambayo inatawala kwa viungo duniani, viungo vingi kuliko viungo ambavyo vinapatikana kwenye nchi yoyote katika ardhi ya Mwenyezi Mungu hii. Lakini pia Zanzibar ambayo ina sifa ya kuwa na kimapunju, wale kima wekundu ambao hawapatikani dunia nzima, lakini Zanzibar wanapatikana. Zanzibar yenye kila sifa lukuki ambayo ukija hapa usipoipata basi yamkini utakuwa hujatembelea Zanzibar. Kule pia kuna historia yake. Ni kisiwa ambacho tunakiona kiko mbali kidogo. Hapa ni maeneo ya karibu na bandarini, lakini kule kuna kisiwa ambacho kiko mbali kidogo, kina historia yake. Tunakwenda kule kusafiri pamoja na timu yangu Daudi Pangaya, Gabriel Michael, tunakwenda kule kwa ajili ya kuona nini kinaendelea. Lakini hapa Hasani bado ninaye, elewa kwamba huyu Sheikh Hassan, mimi napenda kumuita Sheikh Hassan kutokana na ukaribu wetu. Tumekaa muda mrefu kweli Zanzibar, tunazunguka hapa na pale kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Hassan, kule tunakwenda kule kuna kitu gani kipya ambacho tungependa watazamaji wa Chetu ni Chetu wakijue?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika kisiwa cha Changuu au Prison Island ni kisiwa ambacho kuna makobe ambao wanapatikana pale, lakini sio makobe tu, isipokuwa pia katika kisiwa kile ni sehemu ambayo kuna ufukwe mzuri sana na wageni wengi wanapendelea kuenda pale kwa ajili ya kufanya diving, snorkeling na michezo ya bahari. Kwa hiyo pale ni miongoni mwa sehemu nzuri kabisa ambayo wageni mara nyingi wanatembelea kufika katika kisiwa kile. Lakini pia pale ni Prison Island ambako kule kuna sehemu ambayo zamani wafungwa walikuwa wanawekwa, wanachukuliwa huku mjini na kupelekwa kule kabisa, kwa sababu inaonekana kule ni sehemu ya ulinzi ambayo ilikuwa si rahisi mfungwa kutoroka kirahisi, kwa sababu hata akitoroka hana sehemu ya kwenda, ni rahisi kumpata. Kwa hiyo tutajionea wenyewe tukifika pale mambo mbalimbali yanayopatikana katika kisiwa hiki.
Basi mtazamaji, tutakwenda kama alivyosema rafiki yangu Sheikh Hassan hapa kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, na elewa kwamba kisiwa kile kiko karibu kabisa na le kasri la mfalme ama sultani wa kwanza wa Zanzibar ambalo tumeliona mwanzo le jumba. Kwa hiyo akikaa pale anaangalia kule, kwa hiyo anajua, anaona kila kitu na ulinzi uliotukuka kabisa. Basi Hassan, twende, usiondoke. Hii ndio Chetu ni Chetu, tuko Zanzibar sasa.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we.
Hii ndio safari ya kuelekea kisiwani, mtazamaji wa ITV. Tunajaribu kwenda kule kupata historia na tupo katikati ya bahari na wataalamu wanasema ni mwendo wa takriban nusu saa. Ukikaa kule ng'ambo ukiangalia unaona kana kwamba ni karibu sana, lakini ni nusu saa kufikia kile kisiwa pale ambacho kwa mujibu wa historia nyingi utaenda kuipata kule, lakini ni kisiwa ambacho wafungwa waliokuwa wanakamatwa kutokana na sababu mbalimbali walikuwa wanafungwa pale, na wale masultani ama wale wafalme wakiwa kwenye kasri yao kule wana uwezo wa kuona na kuangalia usalama namna gani hali ilivyo pale. Kuna mambo mengi, lakini kuna makobe kama tulivyoambiwa na rafiki yangu Sheikh Hassan. Kwa hiyo hapana shaka tukifika kwa tutaona vitu vingi. Tunasafiri pamoja. Hii ndio ITV, Chetu ni Chetu.
Tayari tumeshafika katika kisiwa cha Changuu au Prison Island. Ndio tunashuka hapa kwa ajili ya kuona mambo mbalimbali yanayopatikana katika kisiwa hichi. Na kisiwa hichi kipo katikati kabisa katika visiwa vidogo hivi vitatu, ambacho upande wa kushoto yetu kuna kisiwa cha Pwani na upande wa kulia yetu kuna kisiwa chengine.
Kwa maeneo haya na visiwa vingapi haya?
Hapa kuna visiwa vinne, lakini vinavyotumika ni vitatu.
Vitatu.
Ni vitatu.
Kwa chenye historia ndio hichi ambacho tunakwenda sasa.
Hichi hapa ndo kina historia. Kile pale kina historia pia kwa sababu kule kuna makaburi.
Wewe uko kwenye kamisheni ya utalii, labda kwa haraka haraka unafikiri wageni wangapi kipindi cha msimu tunasema msimu wa utalii, wageni wangapi wanaweza kuja huku kwa siku?
Kwa siku zaidi ya wageni 500 wanakuja katika visiwa hivi kwa sababu wageni wengi sana, na hasa kipindi cha high season. Kipindi cha low season kinakuwa wageni wanapungua kidogo, Lakini msimu kila ukiwa mkubwa, basi wageni wengi sana, na sio wageni wa kutoka nje ya nchi tu, mpaka wale wa ndani ya nchi wanakuwa wanapenda kutembelea sana katika kisiwa hichi.
Nimefurahi kusikia mpaka wageni wa ndani ya nchi, kwa sababu mara nyingi vivutio vyetu watu wa eneo husika huwa hawaendi,
Ni kweli, na sasa hivi tunahamasisha kabisa utalii wa ndani, na ndio maana unawakuta wenzetu, yani watu wa hapa hapa ndani ya nchi wanakuwa wameshajiika sana kutembelea katika vivutio vya kitalii, na tunataka tufikie hatua kama wenzetu, kwa sababu baadhi ya nchi kama China wanategemea zaidi utalii wa ndani kuliko utalii wa nje.
au sio? Basi mtazamaji, tutakwenda sasa eneo husika kwenye kisiwa chenyewe na yamkini tunaweza kukuta wenyeji kule wakatutembeza na kujua yale ambayo yamejiri kule. Na ukitazama vijana bado wanaendelea kuwaleta wageni mbalimbali, wengine wanaondoka, boti nyingine zinakuja. Ni namna gani basi hali ilivyokuwa nzuri kwenye maeneo haya. Lakini pia mimi nimefurahi fukwe ni nzuri na zinapendeza kwa ajili ya watu kufanya kuogelea na vitu kama hivyo.
Ni fukwe hapa ni nzuri kabisa na unaiona ilivyo safi, na wageni wengi huwa wanapenda kukaa katika maeneo haya kwa ajili ya kujianika, na unaliona eneo jinsi walivyo wageni hapa.
Kweli kweli. Goodbye. Zanzibar oye! Sema Zanzibar oye! Sema chetu ni chetu. Wanaondoka wageni wetu hapo. Mmeenjoy? Asante sana, asante sana. Wageni wetu walikuwa wanaondoka. Bwana twende Sheikh Ali bwana, Sheikh Hassan tusichelewe huko. Si ngoja twende bwana.
Chetu ni chetu.
Bwana Samuel John Bushiri anaelezea mazuri yaliyojificha hapa ambayo hujawahi kuyajua wala kuyaona.
Baada ya kuingia Prison Island, sehemu ambapo naamini kabisa kuna historia kubwa, nimeachana na Sheikh Hassan sasa, rafiki yangu yule kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, na nimefika hapa kwenye eneo ambalo kuna kobe wengi wenye historia yake karne kwa karne, na nimekutana na ndugu yangu hapa. Bwana, mimi naitwa Sande Temba, natokea Dar es Salaam, ITV, kipindi ni Chetu ni Chetu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Bushil, ni mfanyakazi wa Group of Hotel and Lodge Tanzania.
Naam.
Niko hapa Prison Island more than 15 years.
Miaka takriban 15.
15, yes.
Sasa tupe historia hapa wakati ndugu zetu. Bwana vipi? Kwema? Safi kabisa. Safi kabisa. Umekuja kutembea. Sema ITV.
Hi TV.
Chetu ni chetu.
Chetu ni chetu.
Kipindi bora.
No.
Haya kweli. Asante sana. Ndo wageni wetu wanaibeba Tanzania, wanakuja kufurahi.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo hapa
Yeah, hapa ndo kwa Prison Island. Hapa tulipo ndani sasa ni eneo la kobe. Eneo hili hapa lina kobe wenye umri tofauti. Kuna kobe wadogo, kuna wakubwa. Wako design tatu ya kobe wako hapa, na pia wako local kobe ambao pia tuko utawaona. Kobe tuliokuwepo nao hapa ni wanaitwa Giant na Adabla. Original ya kobe hawa Giant na Adabla ni Madagascar, lakini hawa kobe kwetu sisi wanatokea Seychelles, ambao sultani wa kwanza wa Zanzibar alipewa zawadi kobe wanne kutoka Seychelles, naye akaplani kuwaweka eneo hili kwa sababu ni eneo ambalo lina chance kubwa na ni eneo ambalo wako free sana, wanapata muda mwingi wa kuenjoy na kurelax. Kwa hiyo tunaweza kwenda pale, unaweza kumuona kobe wa kwanza ambaye kobe huyu ni mkubwa kiumbo. Huyu kobe ni giant, huyu ni mwanaume, ana umbo kubwa, ni mrefu, alafu pia kobe huyu ana miaka 160.
160.
160. Kobe huyu ni mrefu wa ana zaidi ya futi 4 urefu wake. Alafu uzito ana kilo 326.
Yaani wakati unaendelea kusema mimi najaribu kupiga hesabu.
Ndio.
Huu ni mwaka 2020, ukitoa 160 Kobe amezaliwa mwaka 1860.
Sasa. Ndio. 860, yes. Na 60, ndio.
1860. Kwa hawa wote ambao wanatuangalia sasa hivi, hakuna mtu ambaye amezaliwa mwaka huu.
Sasa ameweza mwaka huu hapo.
Huyu kobe yupo.
Ndio.
Tuendelee.
Kobe hawa unaweza kumasaji, anapenda sana masaji. Always, kwa sababu unajua wakobe kazi yao wao huwa wanakula tu, wanakula, wanakunywa maji na kurelax, hawana kazi nyingine. Wanaweka round kwenye hii compound kwa ajili ya kurefresh mind tu.
Hawaliwi hao.
Hawa kobe hawaliwi. Yeah, hawa hawaliwi.
Lakini wapo kobe wanaoliwa.
Wako sea turtles ndo wanaliwa, hawa hawaliwi, wale wa baharini.
Wale wa baharini. Au huyu sio baharini.
Huyu sio wa baharini, huyu ni land turtles, not sio sea turtles.
Wakati unakwenda kummasaji huyu kobe ana, umesema ana kilo 100 ngapi?
Ndio.
300?
Ana 326. Yeah.
Balaa hilo. Hebu twende maana.
Ndio. Sasa kobe huyu unaweza kummasaji wewe. Kobe huwa always anapenda sana, unaweza kummasaji. Kobe hawa hawawezi kukutafuna, hawaang'ati. Umeona? Ni wanyama tu ambao wanapenda, yani unaweza ukamfanya unavyotaka, lakini kobe pia huwa hawa sisi katika eneo hili haturuhusu mtu kumkalia kobe. Yes, haturuhusu kwa sababu naye ni mnyama, ana haki zake za msingi ambazo zinapaswa kulindwa. Kwa hiyo kobe hawa kama tunavyoongea, unaweza kummasaji na unaweza kutaka kujua kobe huyu umjue lazima kwamba mwanaume yupi na mwanamke yupi.
Ndo hapa sasa.
Original ya kobe huyu ukitaka kumjua mwanaume, nafikiri unaweza kukaa chini na unaweza kuona kuna saini mbili ambazo unaweza kumjua kobe wa kiume na wa kike. Kobe wa kiume ana mkia mkubwa na kobe mwanamke ana mkia mfupi mdogo.
Yaani mkia ndo huu hapa.
Yeah. Ambao huu anatumia ni uume wake. Lakini kobe mwanamke ana mkia naye mfupi, lakini yeye anatumia mkia wake kwa ajili ya kuchimba shimo na kuhifadhi mayai yake. Kwa sababu kobe hao wanataga kama misili ya hata sea turtles, au kobe wa majini nao pia wanataga. Hawawezi kutaga majini, wanataga nje ya maji. Wanatoka majini, wanachimba shimo, wanataga, alafu zeni anafukia. Lakini kobe hawa mayai yake yanakaa muda miezi mitatu kwenye ardhi, zeni ndo watoto wanatotolewa.
Totolewa.
Na hawa wanatoto, yani watoto wanajitotoa wenyewe tu, then wana walk around. Hakuna mtu yoyote ambaye kwamba labda, yani kobe hawajuani baba, kaka, mjomba wala shangazi.
Kwa hiyo akishatotolewa nyewe mnakuta vitoto mnavichukua ndo mnafungia kwenye banda bana.
Unaenda kuokota, tunakuja kuvihifadhi pale.
Na vile vitoto pale vina umri gani vile vidogo vidogo? Maana umeona kuna vidogo kabisa, alafu kuna wengine saizi ya kati kati kidogo
Vile ndio. Pale kuna vitoto ambavyo vina muda wa wiki 4 na kuna ambavyo vina wiki 2 na kuna ambavyo vina mwezi mmoja, vingine vina wiki 3, wiki 4. Viko type tofauti pale. Kuna wenye miezi 3, 4, mwaka, miaka miwili, yeye kutokana na ukubwa wake.
kutokana na ukubwa wao. Na kobe kama huyo anataga mayai mangapi? Hili ni dume jike yani.
Yeah.
Anataga mayai mangapi?
Normal huwa akiwa yuko kwenye eji yake ya kawaida anatakiwa atage mayai yasipungue 15. Lakini kutokana na mazingira kobe mara nyingi anaweza akataga mayai 10, 9 au zaidi kutokana na ile weather, kwa sababu ina depend na hali ya hewa, huwa ndo inayomwacha kobe anaweza kutaga sana. Kuna hali ya hewa nyingine kobe anaweza kutaga sana, anaweza kutaga mayai hata zaidi ya 17 anaweza kutaga. Yeah. Na wakati wa kutotolewa mayai ya kobe unaweza ukabahatika katotolewa yote, au unaweza ukabahatika kama ametaga 10 yakatoka akatoa 7. Kama ametaga 15 labda akatoa 12.
Kwa hiyo yanaharibika mengine.
Mengine yanaharibika. Halafu nature ya kobe mayai yake hayataki kuangaliwa. Yaani mfano kama utamuona kobe anapotaga akaweka mayai yake, huwa anataka kufukia kabisa. Kwanza anachotaka anachimba shimo, halafu anakunya kwanza kwenye shimo, halafu zeni ndo anakuja kutaga mayai. Akitaga mayai akimaliza anafukia katika shimo lile. Akishafukia tena hapo harudi katika eneo hilo mpaka muda wa miezi 3 ndo na yeye harudi tena hapo, watoto wanatotolewa. Kwa hiyo kuna watu ambao tuna walk around kwenye ile eneo kwa ajili ya kuangalia kobe, kuokota kobe wadogo.
Hapa kuna kobe wangapi kwenye eneo hili?
Kwenye compound ina kobe zaidi ya 148. Yeah.
Na labda wakati tunakwenda kule
Ndio.
idadi ya watalii ambao wanakuja hapa wengi ni wa Tanzania ama wengi ni hawa ndugu zetu weupe ambao tumewakuta pia hapa?
Wageni ambao wanafika hapa ni wageni ambao ni nchi tofauti, lakini na sisi wenyeji watu ambao wanakuja kufanya utalii wa ndani wapo pia. Ni wengi, na kwa sasa watu wengi wamepata mwamko wa kufanya utalii wa ndani kwa sababu hata ukiangalia kosti za mtu kutoka, yani mgeni wa hapa ndani, yeye analipa kiingilio 2000 na mzungu analipa $4 au 10,000.
Sasa wakati tunakwenda kumwangalia kobe, umesema ni mkongwe.
Ndio.
Hawa kobe ambao wako kwenye matope huku vipi?
Ya kobe hawa wanapenda sana kurelax, kukaa eneo hili ambalo hili eneo tunaita ni nature swimming pool. Hii nature swimming pool bali inapojaa huwa eneo hili linajaa maji mpaka pale juu pale. Kwa hiyo wakobe wanapenda tu in nature kuja kuwa ndani ya maji ya chumvi. Lakini kobe hawa kwa sababu ni land turtles hawanywi maji ya chumvi. Just wanakaa hapo kwa ajili ya kuenjoy tu.
Wanatafuta ubaridi.
Wanatafuta ule ubaridi kwa sababu historia ya kobe wanapenda sana sehemu zenye matope. Yani wako kama kiboko, wanapenda sana kukaa ndani ya matope.
Mtazamaji, tumefika bado kwenye eneo la kobe wa kihistoria kabisa. Rafiki yangu hapa ananiambia kwamba ukobe aliuona uso Wa mtawala wa kwanza wa Zanzibar, sultani wa kwanza wa Zanzibar.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo alimpokea kobe. Sasa nadhani wakati alimpokea akiwa mdogo mdogo kidogo.
Akiwa mdogo, yeah.
Kwa hiyo huyu ndio kobe ambaye ndio tunasema baba lao, kama ITV baba lao, chetu ni chetu baba lao.
Ndio baba lao.
Sasa hili ndio baba lao lenyewe mpaka mgongo ume nini hapa.
Baba lao, yeah. Yeah.
Bwana tupe sifa ya kobe bwana.
Ya kobe huyu bwana nafikiri ana miaka 195 na 95, yes.
Ana miaka mingapi? 195. Wewe ambaye unaangalia utafika hiyo miaka, huyu kobe yupo sasa.
Pia kobe huyu ana uzito wa kilo 250. Huyu unamuona kama umbo lake dogo, lakini ana uzito wa kilo 250. Halafu kobe huyu ni kobe wa kwanza yani katika kobe wale wanne ambao waliletwa
Na zawadi ile.
walioletwa zawadi, two giant na wawili giant na wawili adabla. Hapa sasa tuko na kobe mmoja tu aliobakia.
Adabu.
Ya kobe wengine walishafariki. Na unajua kwamba kobe hawa wana uwezo wa kuishi miaka 300 kwa local place kama hii, yani kwa hard place kama hii anaweza kuishi miaka 300. Lakini normal kama unasoma historia ya kobe wenyewe, wanasema kwamba kobe anaweza kama unamchukua akiwa na umri wa miaka 300, alafu ukaenda kumweka kwenye, yani ukaanza ukimchukua mdogo ukienda kumweka kwenye eneo ambalo ni safe, hawezi kuwalk hard kama hivi kwenye mawe. Kobe anaweza kuspend more than 500 years. Yeah.
Bwana, sema hapa kwa sababu ya mazingira, apande mwenyewe adondoke aingie kwenye matope huko.
Ndio. Kwa sababu uangalia work hard ya uangalizi work hard za huyu kobe anazofanya, kwa sababu anapanda kwenye mawe, anashuka mabonde, anaenda kule, akisikia kiu anaenda kule, na anajua muda kwamba saa ngapi ni feeding time, anajua muda gani watu wanaenda kula pale, anajua muda gani anaamua kuja kujipumzisha huko.
Na huyu akisikia njaa kula ndio kule mwenyewe.
Na always kila Ijumaa huyu kobe huwezi kumkuta maeneo front area, unamkuta maeneo haya.
Kwa nini?
Hii ni nature yake amejiwekea.
Hao ndio muda wa kuswali anajua.
Anakuja eneo hili au eneo moja hapo chini nitawaonyesha pia, ambalo huwa ni kila Ijumaa kobe huyu ukitaka kumtafuta kwenye compound you must come there.
Chini hapa.
Yeah. Huwezi kumuona sehemu nyingine yoyote, utakapata tabu tu, lakini ukija hapo direct unamkuta hapo au hapa juu.
Labda mfalme ndo alimzoesha. Jua wana maajabu yao.
Tuwezi kujua kwa sababu huyu kobe ni kobe ambaye anajua historia kubwa sana ya kisiwa kinachoitwa Prison Island. Historia inavyoonyesha ni kwamba pia ambaye alikuwa ni waziri wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, bwana mmoja anaitwa William Matthew. William Matthew inaonyesha kwamba naye pia kobe huyu anamjua, kwa sababu wakati kobe hao wameletwa, Mr. William alikuwa anatumia jengo lile ambalo tunaita Matthew House, alikuwa anatumia kama eneo lake la kuja mapumziko anapotoka Stone Town kuja huku, wakati wa utawala wa mfalme wa kwanza, yani sultani wa kwanza wa Zanzibar. Kwa hiyo huyu kobe ana historia kubwa na anajua vitu vingi, kwa sababu kwa namba ambazo zimebaki tunasema huyu ndo king of this forest, kwa sababu hata pia ukimwangalia nature yake kobe huyu yuko tofauti, maisha yake yako tofauti na kobe wengine, kwamba huwa hapendi sana kukaa maeneo ya kule mbele, ile kobe wengine wanakaa kule kusubiri watu waje wafanye wawape chakula nini. Ye huwa hapendi sana, anajitenga.
Anajitenga yani.
Akishamaliza shida yake kule anakuja huku.
Bwana we mzee. Na anadai 115. Sema miaka 300 kwenye maeneo kama haya.
Yeye kwenye maeneo kama haya anaishi miaka 300
Kwa maana yake 115 ni miaka mizito kidogo kwa hali halisi ya maisha ya kibinadamu.
mizito, yeah.
Sasa hivi kuisotea miaka 115 si mchezo. Kwa hiyo hiki kidume hiki cha kobe bado kipo, kitaendelea kuwepo miaka 115 ijayo. Kwa hiyo tukichomoka sasa hapa kwenye uwanda wa kobe wa kihistoria hawa, tunakwenda wapi sasa ndugu yangu?
Sasa tutaelekea Prison Ruins ambapo tutapata kwenda kuona jengo ambalo sultani wa kwanza aliplani kuwa gereza. Lilijengwa kuwa gereza lakini halikutumika kama gereza, limetumika kama quarantine station,
Lilijengwa kuwa gereza lakini halikutumika, lakini lina matumizi mengine utakwenda kuliona.
kama gereza ya.
Elewa kwamba kisiwa hiki kiko takriban nusu saa kutoka kwenye ile kasri kubwa la wale watawala wa kwanza wa Kiarabu wale wakina Sultani Said na wale wengine wote ambao walifuatia. Kwa hiyo kuna ukikaa kule ukiangalia huku unaona ndio wenzetu walivyokuwa na plani ya kuhakikisha maeneo yao wanayaona na yako katika hali ya usalama. Bwana, mimi naagana na huyu kobe mzee hapa, mkongwe huyu miaka 195, au sio bwana mzee? Kweli? Oya babu, chetu ni chetu, naondoka hivyo na kuacha hapa. Huyo si ndo anasema sawa. Huyu. Kwa hiyo umesema ana akili sana jamaa huyu.
Sana sana.
Ana akili sana huyu. Bwana kweli bwana.
Miaka 165 si mchezo.
Si mchezo Sisi tutaishi hapa.
Hebu mwache alale apumzike. Baadaye tutakutana naye kwenye chakula kule, au sio? Ikifika si anajua muda wake.
Anajua muda wa kula hapa, akisikia njaa anajua muda wa kuelekea eneo la chakula ya.
Au sio? Lakini jamaa mjanja Ijumaa AT team kule anakuja kujificha huku.
Ijumaa anakuja kujificha huko.
Bwana tuko pamoja, basi tunaenda kule prison. Twende zetu, twende zetu.
Sasa. Hili ni eneo ambalo kobe mkubwa yule mzee anapenda sana always, kwamba kila siku ya Ijumaa utakapokuja katika eneo hili kobe huyu utamkuta akiwa maeneo haya. Hili ni eneo lake special kabisa kwa special day, kwamba kila Ijumaa usipomkuta hapo unamkuta juu, lakini hili eneo hili analipenda sana kwa sababu ni eneo ambalo liko tulivu, huwa hapati disturbance yoyote, tofauti na kobe wengine wanataka kwenda mbele kule kukaa kwenye mbao mle, yeye hataki hiyo. Yeye mara nyingi anakuja hapa kupumzika. Hawa ni kobe wa kawaida tu ambao wako mitaani. Tulijaribu kuwachukua kutoka bush moja hivi kuwaleta hapa kwa ajili ya kutaka tuone kwamba je, wanaweza kubadilika labda wakipata kula vizuri, wakipata treatment vizuri, kwa sababu kobe wetu sisi waliokuwepo hapa wanapata treatment na wanakula vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kukua wanakuwa kwa haraka. Kwa hiyo tujaribu kuhisi kwamba labda nao wanaweza kukua, lakini hapana, hawezi kukua tena. Hawa hapo ndo walipofika mwisho, hawakubali kukua tena. Na ile eneo ni la kobe ambao ni kuanzia under 20. Kobe waliokuwepo hapa ni under 20. Kobe akiwa chini ya miaka 10 na chini ya miaka 20 lazima awepo kwenye ile eneo. Kwa sababu gani? Kobe hao ukiwaachia watoke nje wakiwa chini ya miaka 20 wanapandiwa na kobe wakubwa. Na anapokuwa chini ya miaka 20 ina maana hata mwili wake haujawa strong. Kwa hiyo uzito wake unakuwa ni mdogo sana, hawezi kuhimili vishindo. Kwa hiyo that's why tunawa protect hapa mpaka miaka 20 tunawatoa nje ya hii fence. Wadogo unaoona hapo wako tofauti, kuna wa kuanzia wiki 2, kuna wiki 3, kuna wiki 4, kuna mwezi, kuna miezi miwili, mitatu, minne. Na kwa sababu tumewatenganisha hapo kobe kwa sababu bado ngozi zao ni laini, wao huwezi kuwaweka na hao wengine unaoona wako nje ya cage. Hao waliokuwepo kwenye box ni special kwa sababu ngozi zao ni laini kabisa, huwezi kumweka na kobe mkubwa kwa sababu kobe wakubwa unaona wanapandiana, wanakanyagana. Kwa hiyo ukimweka ni hatari, kwa hiyo atakuja kuwaua wengine.
Na umri gani wakifikia mnawatoa huko?
Hapa kuanzia miaka 7, 8, 9 tunawatoa humu ndani. Tunawapeleka kwenye cage, tunaacha tunaingiza wengine wadogo.
Chakula chao ni nini wakobe?
Hawa kobe wanakula kama wadogo kabisa wanakula watermelon, yani wanakula matikiti maji, wanakula ndizi, wanakula na papai.
Matikiti maji.
Hawa wengine wakubwa wakubwa hawa ndo hata spinach wanakula, kwa sababu always hawa wanakula spinach na cabbage. Lakini wakiwa wadogo hawa hatuwalishi spinach wala cabbage, tunalisha matunda tu.
Na iwapo mtu atataka kununua wakobe, mnawaruhusu ama kuna utaratibu gani?
Hakuna utaratibu wowote wa kuweza kuuza hawa kobe kwa sababu hawa ni rasilimali za serikali. Hapa tulipo tuko kwenye jengo ambalo ni la gereza ambalo linaitwa prison. Ni prison, lakini ile jengo hili halikutumika kama gereza, limetumika kama quarantine station. Yani lilitumika kama hospitali kwa ajili ya kipindupindu, yellow fever na malaria. Kwa hiyo jengo hili unaloliona ni nature yake, halikubadilishwa, liko original hivi unavyoliona. Tunaweza kuingia ndani ukaliona jengo lenyewe. Humu ndani mna baadhi ya vitu unaweza kuona kama prison sign. Kuna alama zinazoonyesha kwamba ile lilijengwa kuwa gereza, na kumbuka ilijengwa wakati linatumika. Kipindi hicho kilikuwa hata maji ni shida, maji walikuwa wanatumia kuchota kwa ndoo. Kuna eneo nitakuonyesha ambalo lilikuwa na kisima na pia ilikuwa hamna choo ndani ya hospital. Choo kiko nje kabisa hospital, ambapo eneo hilo pia nitaenda kukuonyesha. Utaona eneo lenyewe ya hospital, utaona eneo lenye choo na utaona alama za gereza ambazo utakuja kufahamu kwamba hili kweli lilikuwa ni gereza. Halikubadilishwa jengo kitu chochote, limeachwa kama lilivyo. Kwa hiyo unaweza kuliona gereza lilivyo original na kila kilichokuwemo ndani. Hamna vitu vingi vya sasa kwa ambavyo vina mention gereza zaidi ya sign ambazo ni lingi ambazo zinaonyesha kwamba hapa ilikuwa ili lilijengwa kuwa gereza. Hapa tulipo ndo prison. Hii ndo prison. Jengo hili lilijengwa kuwa gereza, lilijengwa gereza baada ya, yani lilijengwa mfalme wa kwanza sultani wa kwanza alijenga hili kwa gereza kabla ya biashara ya watumwa haijakomeshwa kwa nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo baada ya mfalme sultani kumaliza kujenga gereza hili, biashara ya watumwa tayari imesha stop kwa nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo halikuwahi kuwekwa mfungwa yoyote, hili limetumika kama quarantine station, yani hospital kwa ajili ya malaria na kipindupindu. Baada ya hapo jengo hili kama lilivyo unavyoliona liko lina vyumba. Vyumba vyote hivi vilikuwa vinatumika wakati huo kama hospital.
Lakini eneo hili la hapa kati lilikuwa linatumika, pana kisima hapa, ilikuwa ni kisima ambacho watu wanatumia maji kuchota kwa ndoo, na pia ilikuwa hamna choo humu ndani katika eneo hili. Choo kilikuwa kiko nje kwa sababu walihisi kwamba wanapoweka choo ndani malazi yatazidi kuenea, kwa sababu unajua kipindupindu ni malazi ambayo yanaenea haraka kwa sababu ya nzi. Kwa hiyo malazi, ili kuepuka malazi kuenea haraka, ikabidi wakaamua kuweka choo lakini kiwe nje ya gereza, ambapo eneo hilo tutaenda utaliona. Lakini sasa wakati huo hamna choo, lakini kwa sasa humu ndani mnavyo vyoo. Kuna choo cha wanawake, kuna choo cha wanaume. Na sasa ili eneo halitumiki kama gereza au halitumiki kama hospital tena. Eneo hili linatumika kama, hii gazebo inatumika ni restaurant na ile pale inatumika ni bar. Baadhi ya vyumba vinatumika ni accommodation kwa ajili ya hoteli. Kuna stores, kuna accountant room, kuna library. Umeona? Nafikiri hii unayoiona hapa ni library, na ile pale unayoiona ni batik. Kwa hiyo sasa iko inatumika kama hoteli, lakini still watu wanakuja kwa ajili ya kuangalia historia ya hili gereza kwa sababu ni gereza ambalo linajulikana. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza kwenda baa pale, unaweza kuiona saini moja ya, unaweza kuona alama ya kuonyesha kwamba hili lilijengwa kuwa gereza lakini halikutumika kama gereza. Unaweza kuona pia picha ya alokuwa lawyer wa kwanza ambaye anaitwa Mr. Dolado. Dolado ni Muhindi ambaye ni wale magoa, ni Indian Goa. Unaweza kuona pia picha yake pale ndani. Then utaona alama ya gereza. Tukitoka pale tunaweza kwenda tena eneo la nyuma kuangalia sehemu ambayo wagonjwa walikuwa wanashuka kutoka Stone Town kuletwa hapa na kutoka hapa waliokuwa wametibiwa tayari kuelekea kurudishwa Stone Town. Hii ni moja ya saini ambazo zinaonyesha kwamba hili jengo hili lilikuwa lilijengwa kuwa gereza, lakini halikubahatika kuwekwa mfungwa yoyote wakati huo. Kwa hiyo jengo hili halikutumika kama gereza, limetumika kama hospital ambayo tunasema ni quarantine station, kwa sababu wakati huo kulikuwa kuna homa nyingi ya kipindupindu, malaria na yellow fever. Wagonjwa walikuwa wengi kwa Stone Town kwa sababu muda huo ilikuwa hapa kwa nchi za East Africa watu wengi sana walikuwa wanapenda kuja Zanzibar kwa sababu Zanzibar ni free port na free market. Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo watu walikuwa wanapenda sana kuja kwa biashara. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja wengi, na wakati huo hii disease ilivyotokea, hii shida ilivyotokea ya kipindupindu, kwa hiyo ili affect sana watu wengi kwa sababu miundombinu ilikuwa ni duni kwa miaka hiyo. Baadaye ndo sultani akapanga, akaamua kutumia eneo hili kuwa hospital kwa sababu litakuwa liko nje ya mji. Kwa hiyo baada ya kuanza kutumia eneo hili wameweza kucontrol yale malazi kwa sababu eneo hili limejitenga na jamii kule mitaani. Kwa hiyo watu wengi waliokuja namba, kuna waliopona, asilimia kubwa watu wengi waliokuja waletwa huko hospital walipona kwa sababu walipata eneo ambalo ni safe, halina maambukizi mapya. Eneo ambalo tupo sasa ni eneo ambalo liko lina vitu vitatu. Kitu cha kwanza kilichokuwepo kwenye ile eneo, kumbuke kwamba wakati wanatumia jengo hili kama hospitali hakukuwa na choo ndani. Choo kilikuwa kiko nje. Eneo lenyewe lilokuwa na choo ni hili hapa unavyoliona. Hapa ilikuwa imepita pipeline ambayo ilikuwa inapeleka takataka kwenda baharini moja kwa moja. Halafu eneo hili walilitumia tena kwa, palikuwa pana ukuta mfupi hapa. Palikuwa pamejengwa tu ukuta mfupi, alafu wamejenga na kisehemu kidogo ambacho mtu akiwa beach hawezi kumuona mtu ambaye yuko hapa. Lakini kuna pipeline ambayo imeenda moja kwa moja kwenye maji. Kwa hiyo walikuwa mtu yote akiweza kutumia choo hiki, ukitumia takataka zinaenda baharini moja kwa moja, haziwezi kudisturb wala haziwezi kuleta harufu juu. Halafu sasa ukiangalia baada ya hapa kuna eneo jingine la mbele yake ambalo eneo tunaloenda mbele kuliona hili ni eneo ambalo lina sehemu ya kuogea au shawa tunasema. Kwa Kiswahili sisi mara nyingi tunatumia bafu. Hili ndio bafu letu ambalo ilikuwa watu wanatumia kuogea enzi hizo. Wakati huo hakukuwa na shower type. Wanatumia eneo hili, unakuja ndoo yako na kopo unatumia kuoga katika eneo hili. Ndio eneo ambalo walikuwa wanalitumia wagonjwa wote waliokuwa wanakuja kwenye hii hospital ambayo iko hapa Prison Island. Alafu ukiangalia upande wa pili, eneo tepu ya tatu ambayo ili eneo walitumia kama stendi, walitumia hapa kama kivuko, kwa sababu watu wote waliokuwa wagonjwa wote waliokuwa wanatoka Stone Town walikuwa wanaletwa hapa, wanashuka eneo hili, walikuwa wanashushwa eneo hili kwa ajili ya kuingia ndani, na wakati wakitoka pia wanatumia eneo hili kwa kwenda nje. Kwa hiyo eneo hili limetumika kwa kwenda kuingia hospitali na kutoka hospitali eneo hili.
Hayo ni baadhi tu ya mengi mazuri yanayopatikana katika kisiwa hiki cha Unguja.
Usikose kuangalia makala ya kipindi kijacho ambacho kitakutembeza mji mkongwe au Stone Town na maeneo maarufu ya Forodhani ili kumalizia mtori wetu. Asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Da, tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia.